Mwezi masiku haya 10 ndio masiku bora, masiku ambayo tukithirishe sana kwa ajili ya kufanya ibada. Masiku haya mtu Mungu kayapia katika Qur'ani, wal fajr wa layalin ashir washafi wal watr, kayapia sana kwamba masiku bora katika ibada. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya ibada kizembe, haya ndiyo masiku bora ya kufanya ibada. Kwanza ni masiku tukufu, lakini yapo katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Nini cha kufanya? Tumesuniwa katika masiku haya kuchinja kama vile wenzetu wanavyochinja kule Maka, nasi tumepewa sunna ya kuchinja. Mabwana, kuchinja ndiyo kafara ya kukomboa. Ukiwa na mali unataka kukomboa, chinja. Ukiwa na umaskini uliokithiri, muombe Mungu, chinja. Ukiwa na mizengwe katika matatizo, chinja. Kazi zako haziendi vizuri, wewe chinja. Yani ukiona mambo yako husda, fitna, wewe chinja. Kwa nini? Na ndio maana unakuta Ibrahimu baada ya kumchinja mtoto alipewa kafara ya kondoo. Na ndio maana ukienda Maka kuna mahala unatakiwa uchinje. Na sisi tulioko nyumbani hatujaenda Maka siku ya Idi ya kuchinja, na sisi tunatakiwa tuchinje. Lakini tazama jambo la kuchinja lilivyokuwa bora. Hata ukipata mtoto siku 7 mtoto wako mpaka kuendelea, Mtume akasema mfanyie hakika, mchinjie kondoo ama mbuzi. Kwa nini uchinje? Faswali lirabbika wanhar, omba dua lakini usiache kuchinja. Sikiliza maneno ya Mungu, faswali lirabbika wanhar, omba dua, swali, lakini usiache kuchinja. Ukichinja kinatokea nini? Inna shani'aka huwal abtar, yule ambaye anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia husda, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia ushirikina, yeye ndiye mambo yake yatamkatikia au yale yote yatamrudia yeye mwenyewe. Leo si tumewaachia Waturuki wanakuja kujizolea mithawabu. Yaani mtu ana uwezo wa kuchinja, lakini madhali ameona Waturuki wanachinja na yeye anakwenda kuchukua nyama hachinji. Unakosea wewe, usikubali aje mtu kuchinja, tafuta na wewe uchinje, kwa sababu hiyo ndiyo kafara yako. We huoni hawa kwa nini watoke kwao waje Tanzania, waje nchi za Afrika wachinje? Kwa nini? Kuna kitu wanakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kufunguliwa mambo yao, mambo yao kuwa safi, riski kuwa nzuri, kuepushwa na misukosuko, kuepushwa na mabalaa. Ndiyo maana ya kuchinja. Na sisi tumesuniwa kuchinja, yani ukiwa na uwezo wa kuchinja basi wewe chinja. Mbuzi chinja, kondoo chinja, ng'ombe chinja, ngamia chinja. Hata kama hamuna uwezo wa mtu kununua ng'ombe, lakini sheria imewapa watu 7 kuchinja ng'ombe mmoja. Watu 7 kuchinja ng'ombe mmoja, na mtagawa mafungu yenu matatu: moja mtakula wenyewe, moja mtatoa kwa maskini, moja mtawapa majirani. Mtagawa hivyo nyama zenu. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wapo katika miji ya mbali lakini wanahitaji kuchinja, inawezekana huko hakuna uhitaji wa watu kuwapa. Wa Afrika Tanzania wahitaji wamejaa, maskini wamejaa, wasiojiweza wamejaa, wenzenu Waturuki wanakimbilia, na wewe mwenye uwezo wa kuchinja kimbilia. Jitafuteni watu 7, nunueni ng'ombe wenu mmoja. Jitafuteni watu 3, nunueni ng'ombe wenu mmoja. Jitafuteni watu 2, nunueni ng'ombe wenu mmoja. Lete watu wachinje. Na sisi hapa tuko tayari, Ustadh Shafii Online TV tuko tayari kupokea kile ambacho ng'ombe, mbuzi mnahitaji wachinjwe, na mtaona namna wanavochinjwa wanyama wenu mkiwa tayari. Kwa hiyo niwaombe marafiki zangu, ndugu zangu, ni pointi na ndipo mahala pa kukimbilia katika kuchinja. Usicheze wakati unao uwezo wa kuchinja. Kwa hiyo tunawaomba tuwasiliane kwa namba zinazopita hapo chini. Una ng'ombe wako 2, una ng'ombe 3, huku mayatima wamejaa, maskini wamejaa, una mbuzi, una kondoo, lete tuchinje, hususan vijijini tutakwenda kuchinja. Kwa hiyo hili jambo la kuchinja Waislamu Nalisisitiza sana kwa sababu ndio jambo muhimu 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 linakwenda kutukomboa katika maisha yetu. Tena Mungu hataki damu, hapati chochote. Mungu anataka ule ucha Mungu wako wa kutii jambo ambalo wewe kwa kuamrisha. Shime alaikum Waislamu, huu ndio mwezi wa kuchinja, Huu ndio mwezi wa kukithirisha kufanya ibada katika masiku haya 10. Usiache kusubscribe channel yako Ustadh Shafii Online TV kuendelea kula vitu vitamu. Hapo chini zitapita namba, una chochote cha kutuwekea tuwekee ili tukachinje. Una ng'ombe, una mbuzi, una kondoo, tukachinje. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.